JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Yes, bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Niseme kwamba asante kwamba kila siku tunakuwa pamoja na unifuatilia JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Kwenye mic hapa ni Kudra, behind camera nipo na Kevin, ukimuita Soweto hujakosea, na kama hujawa mwanafamilia yetu gusa kipechosi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumitisha zaidi kwa kuvipata vitu kama na hivi. Kwenye exclusive interview nipo na Zedi kama Zedi, kama unavyoona mtoto kapendeza, na leo tunakwenda kuzungumzia kwanza moja mbili tatu. Zedi ni sister yake na Malvo Boy Yedede, na tukiangalia bana siku hizi mbili tatu hapa kulikuwa na mambo ambapo yalikuwa yanaendelea huko mtandaoni, mambo mengi yamehappen, lakini tuliona hapo Zedi kuna clip fulani ambapo imetrend mtandaoni akisema kwamba bana, wifi karudi, wifi tunaye tunatamba naye, au sio? Wifi yake karudi Lilian Queen. Na leo tukaona kwamba tuje, maana comment zimekuwa nyingi sana kwanza kuhusiana na video ile pale ama kuhusiana na ndoa ya kaka yake. Inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Yes.
Asubuhi leo imeanzaje kwanza kwako?
Ni nzuri, namshukuru Mungu.
Uko poa?
Yes.
Hivi kila ukiamka kwanza ni kitu gani ni lazima ukifanye?
Lazima
Yeah.
ni kusafisha uso na mdomoni.
Safisha uso.
Yeah.
Naona umejiremba.
Kwa kawaida mwanamke.
Umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Kwenye kujiremba huko unazingatia vitu gani kwanza?
Lipstick tu.
Eti nini?
Lipstick.
Lipstick.
Yes.
Vipi makeup hapo?
Hapana.
Au sio?
Mm.
Vipi ukisikia kwamba mtu anasema kwamba uzuri wako ni wa kununua, unaweza ukamjibu kitu gani?
Aongee anavyoongea tu. Ya maana mimi siwezi kumkataza mtu aongee kile anachokijua. Yeye aongee, akimaliza shusheni kinywaji cha baridi.
Au sio?
Yes.
E bana, Zedi siku hizi kapata jina, anakuwa anajikuta brand, hataki kuongea na watu vizuri mtaani. Ukisikia mtu anaongea kitu kama hicho unaweza ukasemaje?
Itakuwa ni vile maana ukinijia vibaya nitakupokea vibaya. Kwa hiyo yawezekana alinijia vibaya na mimi nikampokea vibaya. Ila mimi ni mtu simple. So huwaga sibagui mtu kwa kuwa yuko hivi ndio nikose kuongea naye, hapana. Yes.
Au sio?
Yeah.
Hivi uzuri kabisa unaona kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikakupatia nafasi kubwa sana kuingia kwenye ndoa?
Hapana.
Kwa nini?
Kibali cha kumpeleka mwanamke kwenye ndoa ni tabia.
Tabia.
Yes.
Au sio?
Eh.
Kuna watu wanasema kwamba e bana, uzuri unaweza kukufanya ukawahi kuingia kwenye ndoa, lakini tabia zikakufanya kwamba usidumu kwenye ndoa. Hiki kitu kimeingiaje kwako?
Yeah, ni kweli, wala sio uongo, ni kweli. Maana uzuri sio chochote bali tabia. Yeah, maana sio kila mtu ndo ambaye atatishika na uzuri wako, ila tabia zako zitafanya uzuri wako zidi kuonekana kwa kila mtu.
Au sio?
Yeah.
Hakika sana. Vipi kwa wale wenye tabia mbovu, lakini ukiangalia bana mtoto ni mzuri, lakini unajikuta kwake tabia zipo chafu sana?
Yeah, naye itakuwa ni mchafu hivyo hivyo.
Au sio?
Yeah.
Hakika sana.
Mm.
Wanasema bana, mwanamke mwenye akili anaweza kailinda ndoa yake, lakini mwanamke mpumbavu anaivunja ndoa yake na mikono yake peke yake, au sio? Kwako wewe vipi kwanza?
Yes, ni kweli, maana jibu lenyewe lipo wazi. Yeah, ukiwa na akili ndoa yako basi utailinda, kama ni mpumbavu utaserereka.
Au sio?
Yeah.
Lakini mwanamke haruhusiki sana kuwa anafuatilia mume wake katika mambo anayoyafanya,
Mambo gani?
mambo yoyote yale, tuseme kwenye majukumu ya kila siku,
Majukumu ya kila siku ni lazima ujue mume wako ametoka, anaenda wapi. Yeah, ni lazima ujue anatoka, anaenda kufanya shughuli gani za kumuingizia pesa. Yeah.
au sio?
Yeah.
Hivi mwanamke anaruhusika labda pengine na mwanamke naye ana nafasi kubwa sana kwenye kuongeza uchumi wa kifamilia,
Yes, yawezekana na isiwezekane kutokana na makubaliano ya ndani kwenu. Yawezekana mume wako anakupenda sana akakusikilia wivu, labda ukitoka hapo ukienda kukaa sokoni na biashara, yeye huku nyumbani akiwa anakuwa nafikiri mke wangu hayupo sokoni, mke wangu hayupo sokoni. Unakuta ndo maana anakuwa anakubania, anakwambia hautofanya chochote, utabaki kuwa tu hapa hapa, chochote mimi nitakuletea. Na yawezekana tena mume wako pia akakukubalia, yeye akatoka akaenda kutafuta na wewe pia ukatoka ukaenda kutafuta.
au sio?
Yes, makubaliano.
Tunavyojua zaidi sasa, mpaka sasa hivi hapa bado upo nyumbani, au sio? Na unaishi na wifi yako. Vipi maisha, mazingira yako na wifi yako yakoje kwanza?
Oh, mazingira hapa nyumbani yako vizuri tu kama mnavyoyaona.
Uhakika sana.
Yes.
Wifi yako kipindi cha nyuma hapo tulikuwa tunamjua ni mcharuko, hadi hapa nyumbani unaziona zile tabia ama ndo zilikata? Maana mpaka sasa hivi hapa kipindi cha hapo nyuma labda ili papato ili sakata ambapo lilikuwa hapa nyuma lilikuwa lijatokea. Kuna watu mpaka sasa hivi tulikuwa tunajiuliza hivi Lilian Queen kweli yupo hapa kambini? Maana ukimya ulikuwa ni mwingi sana. Tulikuwa tumsikii tena kama hapo awali.
Ya, umeuliza kuhusu tabia zake.
Yeah.
Ana tabia nzuri tu, maana mtu akitoka kwao huwaga anaacha tabia zote za nyumbani. Yes, yani ukitoka nyumbani kwenu unaacha tabia zote za nyumbani na unakuja kuanza maisha mapya. Kwa yale maisha mapya, ya naona ni mazuri tu.
Ni vitu gani ambavyo wifi yako anaruhusika sana kuja kukuomba ushauri ama ni vitu vingine vipi ambavyo labda pengine wifi yako hawezi kuja kukuuliza wewe? Akija hivyo akija kukuuliza wewe unakuwa ni rahisi sana labda pengine unakuwa haraka sana kumsitisha kuongea vitu kama hivyo.
Mimi sijui. Yes, sijui. Anaweza kuniuliza chochote tu.
Chochote kile.
Yeah.
Au sio?
Yes.
Uhakika sana. Vipi sakata ambalo lilikuwa linaendelea hapo nyuma kwa kulikuwa nalichukuliaje kwanza ambalo lilikuwa linahusikana na brother yako pamoja na mke wake kuachana, hii ndio hayo hapa kidogo ilikuwa imeingia, tuseme kwamba kitumbua kilikuwa kimeingia mchanga.
Ya kuhusu hicho ni changamoto za kwenye ndoa.
Kabisa.
Yeah, ni changamoto za kwenye ndoa. Ni kama vile ilivyomtokea yeye na mimi pia inaweza kanitokea. Yes, yeah, ni changamoto tu kwenye ndoa waga inatokea mara nyingi.
Uhakika sana. Kutokana na vitu ambavyo labda pengine kati ya brother yako Malvo Boy Yedede pamoja na Lilian Queen walivyoongea, kwa kulisi kwamba wifi yako wewe aliwahi kujaji mambo ambapo aliyasikia ama aliyaona kwa haraka zaidi na kuwahi kuchukua pressure ya kwenda nyumbani kwa haraka.
Yeah, kwa kile kitendo hata ingekuwa mimi, yes, ningerudi nyumbani. Ila ningerudi na tukatengeneza, ila ningerudi kwanza. Yes, na hisi hajafanya vibaya.
Maana kuna namna fulani ambapo Lilian Queen alionekana kurudi ile the first amerudi alionekana kuwa amejawa na jazba, alikuwa na hasira kubwa sana. Lakini baada ya siku tuliona kwamba alienda anapoa, au sio? Na posti zikawa nyingi kwa upande wa Malvo Boy Yedede akimsihi mke wake kwamba anampenda na hajui alipo, au sio? Kwako unaona kwamba kwanza hili swala kaka yako kuposti vile, maana kuna watu wamesema kwamba bana mwana umefanya vibaya kuposti hivi, mwanamke waga afanyiwe hiki. Mwanamke akienda unaamua kumbwaga, lakini mkakaa kwa kuwa hapo.
Hapana, kwanza hiyo sio tabia nzuri. Aende tu na umwache. Inawezekana kama alikuwa umpendi akienda unamwacha. Lakini kakangu alifanya kitu cha kuonesha upendo. Yes, ni kwamba kakangu anampenda na ndio maana aliamua kufanya vile. Kwa hiyo wengine watakavyoongea, waongee, hatuwezi kuwazuia.
Hamwezi mkazuia maneno ya mwanadamu, au sio?
Yeah.
Waongee wanayoyajua, ila kwenu nyie
Fair tu, sisi tunafanya kile kitu ambacho tunakielewa na tunajua kipo sahihi kwetu.
ipo sahihi sana.
Yes.
Lakini kuna watu ambapo walikuwa wakifikiria ama walikuwa wakitoa comment nyingi sana wakisema kwamba bana, labda pengine kunaweza kuwa kuna mazingira fulani hayajakaa sawa katika hao watu wawili. Maana tumeona wamedumu katika ndoa mpaka sasa hivi hapa tukiangalia ni miezi 5, hakuna hata kitu chochote kile ambacho tunaona labda pengine kinaweza kikawa kama matunda kwao. Lakini kufuatana na kauli ambazo Lilian Queen aliongea, hiki kitu kilikuwa hakipo, ilikuwa inaonekana kwamba kuna labda pengine fumanizi ambalo aliliona yeye kwa upande wa mume wake, au sio? Ndio pale nilipokuuliza kwamba unaposhuhudia mwanamume wako ama kumfuatilia mwanamume wako, unapoona vitu anavyovifanya ni rahisi sana kumjaji mume wako kwa ubaya ama kuchukua ile pressure ya kwenda nyumbani kwa haraka ama vipi?
Unaongea mambo mengi haraka sijakuelewa.
Hujanielewa?
Yeah, unaongea haraka.
Uhakika sana.
Yeah.
Labda pengine mimi nitaka kusema hivi, kuna namna fulani ambapo watu walikuwa na comment sana, walikuwa wanatoa comment nyingi sana kutokana na hili papato ambapo lilikuwa hapa kati, au sio? Watu wakimjia juu ambaye ni Malvo Boy Yedede, wakimjia juu ambapo ni Lilian Queen, kufuatana na tabia zake ambazo alikuwa akizionyesha hapo nyuma, walitaka kuzilinganisha pamoja na ndoa yake. Uhakika sana, au sio? Swali langu lipo hivi sasa, kwako wewe unaona kwamba ilikuwa ni vizuri sana Malvo Boy kuposti vile, ama tu tuseme kwamba ilikuwa ni vizuri sana labda Lilian Queen kusema kwamba mimi nimeenda nyumbani lakini mume wangu bado tu nampenda? Kwa jamii hilo swala alikuja kulichukulia kwamba labda pengine inaweza kuwa ni kiki.
Hapana, haikuwa kiki tu. Niseme kwa ufupi haikuwa kiki. Ni kitu ambacho kilikuwa kipo kweli. Yeah.
Labda pengine hatukuona kitu ambacho labda ambaye ni mamako alikuja kuongelea kuhusiana na hili swala.
Hapana, mama alikataa hawezi kuingilia mambo kama hayo.
Aweza kaingilia.
Ya, si wajua ni wanandoa wale, kwa kuna labda kuna vitu ambavyo anaweza kaviongea mtu mwingine akajisikia vibaya. Kwa wale ni wanandoa, ya ndani kwao wanajua peke yao. Maana walipofanya vurugu zao hatukuwepo.
Amkuwepo.
Yes.
Nyinyi mlikuja tu kushukuru kusikia kwamba kuna mambo yametokea huko. Na ile the first tumepokea habari kwanza kwako ilikuweje?
Yeah.
Maana ni mtu ambapo ushakaa naye sana. Wifi yako.
Nilijisikia vibaya tu.
Unajisikia vibaya sana.
Yes.
Unakumbuka zile moment labda mkiwa pamoja mnacheka nini, maana video tunaziona sana tu.
Yeah, maana ni mtu ambaye nilikuwa nimemzoea, japokuwa ni kwa muda mfupi lakini ni sehemu ya familia. Kwa alivyoondoka ni kama mazingira kidogo ya nyumbani yalibadilika, upweke. Yeah.
Hakika sana. Mara tu pap Lilian Queen kwenda tukaona Malvo Boy amebadili hadi muonekano. Muonekano wake mpaka sasa hivi hapa tunashangaa nao. Ili zile zilikuwa ni stress ama vipi?
Yawezekana ni stress na yawezekana mkewe ndo alimwambia. Mi sijui. Maana na mi pia nilikuja kuona hivyo hivyo.
Hakika sana.
Yes.
Lilian Queen sasa hivi yupo nyumbani, furaha, mnafurahi ilioje kwanza mpaka sasa hivi?
Furaha ni kubwa tu na mapokezi ni kama yale mlioyaona. Yes, kwa hiyo yani tulifurahi kwa alivyorudi. Yeah.
Na tuliona pia Malvo Boy kipindi bado sakata lile la fujo bado zipo, tuliona aliamua kwenda katika mila za Kibembe kuchukua unga kidogo, akachukua na mbuzi kwenda kuomba msamaha, au sio? Ile video ya pale watu kwenye zile hamna hamna, watu walisema kwamba haya ni mazingira tu jamaa anayapanga, au sio? Kwa nini watu wanakuja kucomment labda pengine kucomment mambo mabaya kuliko kutokuangalia mambo kiundani zaidi?
Unajua ni toka mwanzo nilivyosema hivi, huwezi kumpangia mtu cha kuongea. Ya mwanadamu yoyote yule huwezi kumwambia aongee hichi au asiongee hichi. Kwa comments ni hobi yao. Yeah, ni kila mtu ambacho anajisikia kuongea ndivyo jinsi alivyoongea. Kwa mila zilifuata kama hivyo, walikuwa wanasema ni kiki. Yeah.
Lakini mpaka kwa sasa hivi hapa mambo content tushaachana nao, utasema basi mwenyewe. E bana, uhakika sana. E bana, nipo na Zedi kama Zedi, tunazidi kuliwakilisha kama na hivi. Sasa kwa sasa hivi hapa siku mbili tatu hapa kuna video ambazo tunaona unazidi kuzifanya huko Facebook. Tunaweza tukakuita content creator ama vipi?
Yes, of course.
Sio? Lakini kuna maneno fulani unaongea kama kukerakera watu vile.
Atakayekereka kereke, kwani mimi ni issue zangu?
Umerudia pale pale. Mimi ni mzuri, mimi ni nini, atakayenijaji ajuavyo bana aongee vile anavyojua mwenyewe.
Ya ndo maana yake. Kwa mimi nikijikubali, we nani? We mtoto mamangu.
Uhakika sana.
Yeah. Yo, ya kukera sikukere mimi sio shida zangu. Mimi nafanya kile kitu ambacho ninachokielewa.
Uhakika.
Yeah.
Vipi kwa comment unazokutana nazo sasa?
Kwa comments. Comment ni kitu cha kawaida tu. Kwa siwezi ukaa nikiumiza kichwa changu eti kufikiri comments, hapana mimi siwezi. Yeah, ni kama vile vile msemo wangu ni ule ule tu. Yeah, siwezi kumkataza mtu kufanya kile anachokitaka. Wenyewe wakae wanaongea wanaongea na mimi nafanya kile ambacho ninachokijua.
Uhakika sana.
Yeah.
Na kwa nini umeamua kuja kwa style hiyo hapo? Ama kuna watu wanakuchokonoa huko pembeni pembeni hatujui.
Hilo swali lipo ila hakuna mtu ambaye ananichokonoa. Yeah, hakuna mtu ambaye ananichokonoa kwa mimi nafanya tu kile kitu ambacho nakiamini mimi. Yes.
Vipi mtu akija akasema kwamba unafanya vile ile kutafuta wanaume mtandaoni, atakuwa ameongea vibaya ama vipi?
Yeah, anaongea kile anachokifikiri ila mimi sifikiri chochote kuhusu hayo mambo.
Uhakika sana.
Yeah.
Mara mwisho nilifanya kipindi na alikuwepo ni Anifa, nilifanya naye content, akasema kwamba siku hizi madada wanatafuta wanaume kwa njia nyingi sana. Usimuone mdada anajitapatapa mtandaoni huko anaongea mambo mengi, hauwezi ukajua kilichopo moyoni mwake. Unajikuta kwamba mdada anaongeongea mambo mengi, lakini hivyo kuja kufuatilia ile video yako nikasema mbona alichokiongea Anifa kama anakiona hapa au sio? Kwa kuna hisije Anifa aliongea vibaya ama vipi?
Hajaongea vibaya, labda tuseme kwa yeye. Labda kwa yeye waga zile posti zake ambazo anaziposti ndo anatafuta mwanaume. Yeah, sijui.
Hakika sana.
Yeah, ila kwa mimi na posti kitu ambacho nakijua na kitu ambacho nakiamini mimi. Kwa sababu mwingine aongee atakavyoongea, sina muda wa kujibizana.
Una muda wa kujibizana na mtu.
No.
Hakika sana. Vipi kwanza Zedi kwa sasa hivi ni mtu wa aina gani?
Kauli ni ile ile, Zedi ni mtu simple.
Mtu simple.
Yes.
Ni mtu ambapo hapendi vurugu na mtu.
Yani ipo kawaida tu, ukinijia vibaya na kupokea vibaya, ukinijia vizuri ya nakupokea vizuri pia.
Wewe unapenda kukaa na watu wa design gani?
Mimi sibagui mtu. Yes, sibagui mtu, mtu yote nakaa naye nabonga naye.
Uhakika sana.
Yeah.
Zedi mpaka sasa hivi upo kwenye mahusiano ama vipi?
Yes.
Upo kwenye mahusiano?
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Unalipenda sana penzi lako.
Yeah.
Neno moja kwa mpenzi wako?
Nampenda.
Unampenda sana.
Yes.
Uhakika sana. Mtu akitaka kujua mlikutana vipi na mkakubaliana vipi, ilikuwaje nini na nini, unaweza kumwambia kitu gani?
Kauli ni ile ile, siwezi kuweka maisha yangu public.
Unaweza kuweka mapenzi yako public.
Yeah.
Vipi kwa wale wanaoweka mahusiano yao public?
Wenyewe sijui niongeeje, ila mimi ya kwangu siwezi kuyaweka public.
Uhakika sana.
Ya kwangu ni surprise na ni special for me.
Uhakika sana.
Yeah.
Neno moja kwa mafanzi wetu na mafanzi wanaofuatilia Zedi.
Wasichoke kufuatilia, pia wasichoke kutoa comments. Maana comments humjenga mtu. Yeah.
Hakika sana. Bana, tumeoa kama hivyo, nilikuwa na Zedi, mtoto mzuri amependeza, katokelezea, makeup imemkubali siku ya leo. Hakika sana. Kwenye mic hapa alikuwa ni Kuta Bed Camera, nipo na Kevin Ukibweta Sobweta, hujakosea, ikiwa ni JPS TV. Online kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.